Ehe.
Mimi niko na swali.
Kwanza waambie unaitwaje, please.
Mimi naitwa Joseph Gete na nimetoka Laikipia County.
Okay, asante sana.
Niko na swali.
Haya, swali uliza.
Naona mkienda
Kidogo kidogo tu, dakika moja. Nyinyi watoto.
Wakati mnaenda kuhiji huko Meka, mnasema ati mnapiga shetani na mawe kule.
Yes. Ehe.
Kwani tangu wakati wa Muhammad shetani hajafa? Haya.
Unaona sasa maswali, kumbe mko na maswali. Msijukaage huko kando, tuulizeni maswali mazito mazito. Anauliza hivi, wakati nyinyi Waislamu mnatoka hapa mnaipanda ndege mpaka Maka pap. Mkienda kule Maka pale Kaaba kuzunguka namna hii, anaona watu wanarusha mawe, ati ni kupiga shetani na mawe. Kwani huyu shetani tangu wakati alianza kupigwa hajakufa?
Kufa.
Sasa sikiza sasa acha nikupe wewe.
Moja, niko na moja, nitauliza tatu.
Ah, sawa, uliza tu yote nitaiweka kwa kichwa.
Kuna ingine sasa, nyinyi mnaendaga, kuna wale watu wanachana mogoka pale juu na ni walia.
Ehe.
Wanatema mula, wanakimbia kanisa na msikiti.
Kusali.
Hiyo sio ulevi ama namna gani?
Haya, tunaendea hiyo ya pili.
Ukimuuliza anasema ati ni hadas. Hadas kwani sio ulevi?
Haya, tuendelee, hiyo ni ya pili. Ehe. Haya, tatu, umesema ni tatu. Tuendelee na hiyo kwanza.
Endelea.
Asante. Kwanza twende Maka sasa. Maka, watu wanaendaga Maka na wanachukua mawe wanarusha pale, yani kumpiga shetani na mawe. Hii ni
Allahu akbar.
Sawa kabisa. Mambo ya kwenda Maka, Waislamu wanaendaga Maka. Kwanza ile kurusha mawe pale, kuna kitendo ilifanywa na Nabii Ibrahimu wakiwa na mtoto wake Ismaili na Hajiri. Kwa nini ilitokea mambo ya kupiga mawe? Kwanza, msomaji, Korani 2:125
Nipo. 2:125 Qur'ani.
inasemaje?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na kumbukeni habari hii pia.
Sikizeni, kumbukeni habari. Yaani Mtume Muhammad anapewa maneno na Mwenyezi Mungu aliyopita. Ehe.
Tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba
Tulipoifanya pale Al-Kaaba Maka, ehe,
iwe mahali pa kuendewa na watu,
ile ni pahali watu watakuwa wakienda,
mahali pa salama,
pahali kwanza ni pahali pa salama,
mahali palipokuwa akisimama Nabii Ibrahimu.
Tunaambiwa hapo Maka ndio Nabii Ibrahimu alikuwa anasimama. Ule Ibrahimu ambaye Wakristo wanasemaga ni baba yao imani, Waislamu wanasemaga ni baba yao imani, na Mayahudi wanasemaga ni baba yao imani. Ehe.
Pafanyeni pawe mahali pa kusalia.
Pafanyeni hapo ni pahali pa ibada. Ehe.
Tulimuhusia Ibrahimu
Tulimuhusia Ibrahimu na Ismaili
na Ismaili, tukawaambia itakaseni, yaani isafisheni nyumba yangu.
itakaseni, Sasa Ibrahimu wakati alikuwa na Hajiri, wakati aliambiwa na Mwenyezi Mungu, nenda umuache pale jangwani pale, kulikuwa ni msitu, hakuna nyumba, hakuna nini, kichaka. Alimchukua Hajiri na Ismaili akawaleta pale Maka, pale. Alipoenda pale Maka akawaacha pale. Ibrahimu akaanza kuondoka. Alipoanza kuondoka, Ibilisi shetani akawa anamuuliza Ibrahimu. Manabii peke yao ndio walikuwa naongea na shetani hivi. Si mimi na wewe hatuwezi ona shetani, lakini manabii walikuwa nawaona. Na Ibilisi alikuwa anasumbua hata manabii, yaani kutaka kuwajaribu, lakini anashindwa. Alimuuliza Ibrahimu, sasa wewe Ibrahimu, wewe unakaaje? Yaani unakuja kuacha bibi yako hapa kwa msitu, kuna wanyama, kuna nini? Ibrahimu akachukua mawe akamrushia shetani, akamfukuza, akaenda. Akarudi tena mara ngapi? Mara saba akimfukuza Ibilisi. Mara ya saba ndio Ibilisi akaenda, ndio Ibrahimu.
Tu tutafanya namna gani? Eh? Akamwambia ni Mungu amekwambia. Angalia vile wanawake wa zamani walikuwa. Watu wa zamani walikuwa watu, alimuuliza Ibrahimu, ni Mungu amekwambia tuache hapa? Akamwambia ndio. Na akaondoka. Sababu Mungu alikuwa na mpango wake. Bado sijamaliza. Sasa hii kwenda Maka pale watu kurusha mawe ni kuadhimisha vile Ibrahimu alikuwa anafanya nini? Anafanya. Lakini si ati shetani anaonekana. Hapana, hii ni kitendo Ibrahimu alifanya na sisi tumeamrishwa katika dini tufanye. Ndio maana tunafanya hivyo. Kwa sababu Ibilisi mpaka saa hii yuko hai. Si ndio? Sasa walikuwa na Yesu jangwani. Eh? Alikuwa amekufa si yako hai?
Kwani yako hapo mpaka saa hii?
Nani?
Nauliza.
Si ati yako pale. Hiyo ni kitendo ambayo kilikuwa kinafanywa na Nabii Ibrahimu. Tunafanya tu kuadhimisha. Kuadhimisha. Si ati anakaa pale.
Mnarushanga mpaka watu wanakanyangana, wanakufa watu mamia. Sasa hiyo ni namna gani?
Hiyo kukufa hiyo ni hiari ya Mungu vile ameandikia mtu. Kama umeandikiwa utaenda Maka, wewe unajua utakufia wapi wewe? Wewe.
Sijui, lakini kitendo ya
Unajua hata Biblia inasema wewe unafaa kwenda huko Maka. Wewe unajua hivyo? Unajua hivyo?
Kwenda kuswali ni tofauti na kurushia shetani mawe.
Nimekwambia kurusha mawe si ati kusema ati shetani anaishi pale. Ni kitendo kilifanywa na Nabii Ibrahimu, tunafanya. Yaani vile Ibrahimu alifanya nini?
Yaani ishara, ni ishara tu, sio kama shetani yuko pale.
Si ati shetani anakaa Maka. Ba. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩ kuoikia mahiga harĩa Maka rĩ, ti atĩ nĩ kuga atĩ shetani aikaraga Maka. Nĩwanyita? Tũreka ũrĩa Ibrahimu ekire.
No gũtiakuagwo.
Eh?
Gũtiakuagwo hĩndĩ ĩyo Ibrahimu mekire na mũriũ.
Andũ matakĩrĩ kwa aingĩ naguo andũ thaa ici andũ nĩ aingĩ.
No.
Maka gũthiĩ andũ milioni cigana? Angalia milioni cigana? Milioni cigana? Andũ milioni 5 nĩ anyinyi. Ona hata stadium ya mpira si watu wanakanyanganaga. Wanakufa stadium ya mpira.
Kuna pale Arusha Tanzania aligombea mafuta.
Ehe.
Kwa bwana mmoja anaitwa Nabii Mkuu.
Ehe.
Walikufa watu 34.
Watu
Wakigombea mafuta tu ambayo ni utapeli tulikuwa pale.
watu ukanyangana, watu ukanyangana. Ehe. Hebu
Haya, rudisha swali ya pili.
Ngoja kwanza sasa na mimi nirudi pande hiyo kidogo. 12:5 Kumbukumbu la Taurati.
12:5 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Nasemaje?
Inasema hivi. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wenu, katika kabila zenu zote, na akaweke jina lake, maana ni makao yake.
Ehe. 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 Ndio. Ehe.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Unaambiwa wakati unaabudu unaelekeza uso wako huko,
nawe uende huko.
Hebu mpatie microphone. Unasikia Biblia inasemaje?
Kwenda huko lakini kuswali, sio kupiga shetani ya
Uende wapi? Pahali atakapochagua Mungu katika kabila zenyu zote, kwa sababu ni makao yake, elekezeni nyuso zenyu huko. Nyinyi mkiabudu mnaelekea wapi? Mkiomba. Tunaambiwa tuelekeze mauso yetu huko. Ndio wapi?
Hakuna mambo ya kuelekeza uso, kwa sababu kuna wakati hata mtu anakuwa kwa hospitali haujigeuzi, utaelekeza uso wapi?
Ukiwa mgonjwa inajulikana. Hata mimi kama Muislamu nikiwa hospitali, sikiza, kama niko hospitali na ni mgonjwa, naambiwa nisalie hapo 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 tu, si lazima nitaangalia huko. Hiyo tunasema ni dharura kwa sababu uko mgonjwa, lakini wakati uko normal, wewe normal kabisa, unaelekeza uso wapi?
Sio lazima uelekeze uso, lazima
Rudia tena hapo.
Haya, wacha ikatae Biblia hiyo.
Kataa Biblia.
Andiko jipya hili.
Ehe.
Inasema hivi 5 kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 andiko lake la 5 kwa wale wanaandika.
Ehe. Ehe. Ehe.
Inasema mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Elekezeni nyuso zenu hapo.
Nini? Wapi? Mpe. Uelekeze nyuso yako wapi?
Angalia. Sisi wakati tunaabudu, imamu anakuwaga hapa. Kwa mfano, hebu kuja hapa watoto. Hebu kwanza nikuonyeshe mfano kidogo. Huyu ni imamu, simama hapa mbele. Simama hapa mbele, hapo mbele, wewe simama mbele. Na wewe kuja hapa. Kuja hapa. Na wewe kuja hapa, wewe mtoto mwingine. Na wewe kuja hapa, mwingine hapa. Mwingine hapa. Unaona? Unaona katika maombi ya Kiislamu, kiongozi yako mbele, huyu ndio imamu, ndio anasalisha kwa msikiti. Hawa ni wale wako nyuma yake. Wote wanaangalia direction moja. Lakini nyinyi mkiomba, nyinyi mnamwangalia mchungaji na mchungaji anaangalia nyinyi. Gari dereva akiangalia abiria, hiyo gari itaenda wapi?
Yani dereva.
Sema iko hivyo. Wewe gari unaendesha gari, alafu kawacha steering kaangalia abiria, itafika wapi hiyo gari? Haya, mwache tu. Unajua mwanaume ukiona amenyamaza, unatulia naye kidogo. Swali la pili ulikuwa unasemaje? Swali la pili ulikuwa unasemaje?
Swali la pili ameuliza mkeka huu.
No. Hali ya mkoka vipi?
Mogoka.
Mnachana mkoka, mnakuja msikiti mkiwa walevi, alafu nasema ati ni hadas namna gani?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Hiyo ni ulevi bwana.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, tuchukue microphone. Chukua microphone. Mbona wewe unatoroka microphone mapema? Kukula mugoka si ati nimeambiwa na Uislamu mtu akule mugoka. Hiyo ni mtu binafsi. Ni mtu naongea na wewe. Ni mtu binafsi kwa kutaka yake. Lakini hakuna pahali imeandikwa katika Korani, Waislamu mmeambiwa muwe mnakula mugoka, mnakaa handas. Hakuna basi kama hiyo katika Korani. Ni mtu anakula, hiyo ni starehe ya mtu binafsi. Lakini si dini inasema. Ni kama kwa mfano ukiona Mkristo ama Mkristo akienda kunywa pombe ama Muislamu aenda baada kunywa pombe, ni dini imemwambia akunywe? Si ni yeye personally.
Lakini kuna dini zinakemea walevi bwana. Unatoka
Hata sisi tunakemea mugoka. Kwani hiyo pia tukemei? Alafu nikuulize, mugoka Kenya inatoka wapi?
Natoka Meru.
Na miraa inatoka wapi?
Meru.
Kwa hivyo watu wa kwanza kukemewa ni watu gani? Kabla hujakuja kwa Waislamu.
Hao wako biashara zao.
Ndio, lakini wanakuja kuharibu wa? Hata brewery ni biashara, na ni pombe. Kwa hivyo hizo ni vitu ambazo watu wanafanya binafsi. Si ati ni dini imesema afanye. Ukimwona akifanya usiseme ati ni Uislamu, kwa sababu kama ni mzuri, si angekuwa anakula kwa msikiti ndani. Chakula si tunakula kwa msikiti ndani. Kwa nini akule kama amejificha?
Kwa hivyo si haramu kula.
Kwa msikiti? Wewe umeshaona mtu anakula kwa msikiti? Ah, si kula kwa msikiti.
Yeye anakuja nao anatema hapa nje.
Hawana tabia hiyo, ni shauri yake ateme huko nje, lakini si kule. Kule ni kwa ibada, kumwabudu Mungu. Pahali pa wanaabudiwa Mungu ni pahali masafi, pahali masafi kabisa. Na mimi niko na swali moja kwako kabla sijapeana mama mic. Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Moja. Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Asante sana. Kwani Mungu anazaa?
Alitumia Roho Mtakatifu. Tumia Roho Mtakatifu.
Fanya nini?
Tia mimba kwa Mary.
Kwa Mary. Kumbe Yesu amezaliwa kwa kupitia Roho
Mtakatifu.
Asante sana. Aliambiwa alete ujumbe. Mariamu akapata nini?
Mimba.
Ni kwa uwezo wa nani?
Roho wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Huyo Roho Mtakatifu alikuwa ametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe Maria, Yesu kuzaliwa ni kwa nguvu za nani?
Ni kwa Mungu.
Na wewe kuzaliwa ni kutoka kwa nani?
Nguvu za Mungu.
Kumbe wewe na Yesu kuzaliwa ni nguvu za kutoka kwa nani?
Ni nguvu za Mungu.
Kwa hivyo wewe ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Na Yesu ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Umeelewa? Ama bado?
Ile uwezo wa Yesu ndio sina,
Uwezo yeye ni ni nabii. Uwezo hamwezi sana.
si ndio?
Yeye ni nabii na sisi tunasema ni nabii. Sawa?
Hiyo ndio tofauti,
Tofauti yenu na yeye. Kwa hivyo hapo uko sawa. Uko sawa, ongea.
si ndio?
Uko sawa kabisa. Lakini umesema yeye ni mwana wa Mungu. Ni kweli?
Si ndio?
Patia mama. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa, mimi naitwa Hassan.
Naitwa Susan.
Una swali unataka kuuliza Waislamu? Sijamaliza swali ya huyo, lakini una swali unataka kuuliza Waislamu?
Kwanza, Yesu Kristo si nabii.
Ni nani?
Yesu si nabii.
Ni nani?
Yesu ni Masihi Kristo. Kwa hivyo kuna tofauti ya Masihi na kuna na prophet.
Masihi ni nini?
Masihi katika Old Testament Waisraeli walikuwa wanatoa dhabihu kama kafara ya mbuzi na kondoo. Wanachinja. Musa anachukua hiyo damu ana sprinkle kwa congregation. Na kuna sikukuu ilikuwa kama mwezi wa 7. Tunaambiwa walikuwa wanachukua mwanambuzi wanamweka pale mbele, then wanawekelea mikono yao kwa yule mbuzi as though they are confessing that mbuzi. Alafu yule mbuzi anachukuliwa anapelekwa msituni, yani yule anakuwa disowned. So hiyo ilikuwa ufunuo wa vile Masihi atakuja, ambaye katika Isaya anasema
Kwa hivyo umesema Yesu si Masihi.
Yesu ni Masihi, si prophet. There's a difference between a prophet and Masihi. Masihi ni mmoja tu, hajawahi zaliwa mwingine na hatazaliwa mwingine. But prophet walikuwa wengi, huyu akitoka mwingine anakuja. But Christ.
Unaonaje tuulize, hebu unaonaje tuulize Biblia?
Haya, uliza.
Msomaji, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili 2:10.
2:10.
Sikia, Biblia imeeleza mambo ya Masihi, eh? Wewe umesema Yesu sio prophet. Yeye ni Masihi. Haya.
Maelezo.
Wameeleza, Biblia imeeleza vizuri hapo chini.
Inasema hivi, neno hili Masihi
Inasemaje? Neno hili, haya ni waandishi wa Biblia wameandika vizuri sana. Neno hili ukiona kwa Biblia, neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake
kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
ni the anointed one.
au mwenye kuwekwa wakfu
Au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutia mafuta.
kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme
Ili, angalia sasa, hii inatafsiriwa hiyo jina vizuri sana, ili awe mfalme
au kuhani
au kuhani
au nabii.
au nabii.
Kwa Kiyunani, kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani, Kigiriki. Mpe Michael. Kumbe Yesu yeye ni Masihi na ni prophet.
Hakuna shida, lakini the main issue ni Masihi. Na tunaambiwa Masihi anaweza kuwa ni mfalme ama kuhani ama na nabii. So, hata kama alikuwa na huyu nabii, lakini yeye alikuwa ni kuhani wa Mungu na wala hakumwagiliwa mafuta na profeti yoyote. Mafuta yake ni ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakumwagiliwa mafuta na mwanadamu wote.
Wewe kwanza wewe kama wewe personally.
Yes.
Wewe unajua Yesu hasa ni nani hasa?
Yesu,
Hebu describe Jesus.
Jesus is the Christ. Ama the, yani kama vile nimesema yule mwanambuzi alikuwa anapelekwa kule, wanakonfesia sasa.
Hapo tumesikia.
Sasa hiyo Mungu alikuwa anaonyesha wakati the branch atakuja. Yesu kuna pale anaitwa the branch. Wakati huyo branch atakuja, sasa yeye ndiye atakuwa watu wana yule mbuzi alikuwa wana confess anaenda kutupwa. Yesu sasa tulikuwa tunaambiwa kuna wakati huyo branch akikuja, badala ya ile damu ya mbuzi na wanyama yenye Mungu aliangalia akaona haina faida, ametumia sasa damu ya Yesu ili tuweze kutakasika.
Yaani hii mambo ya mbuzi iko wapi kwa Biblia? Hiyo mambo yatueleza mambo ya mbuzi, ikaenda mbuzi hivi, iko wapi?
Na mbona mnasema mnajua Biblia sana? Iko katika
Sasa kati ya mimi na wewe, nani anafaa kujua Biblia zaidi?
Ni mimi.
Nani anafaa kufundisha mwingine?
Hata wewe unaweza kuwa umesoma tu, hakuna mwenye hawezi fundisha mwingine. As long as unakuwa unaisoma ukiwa ndani ya roho, si ndani ya, yaani unauliza ufunuo wa kile umesoma, si ati ni kuongea tu.
Hiyo maneno ya Sasa hiyo maneno ya mbuzi iko wapi?
Iko Yeah, kwa Testament.
wapi?
Yeah.
Tuambie ni wapi?
Kumbukumbu la Torati. Oh, I don't remember the verse, but I'm sure tomorrow. Kesho nitakuwa hapa, mkianza nitakuwa hapa.
Asante.
Nitakupatia. Walikuwa wanakuelezea mbuzi, mbuzi inaenda inatupa kule msituni. As a sign, kana kwamba wakati Yesu amekuja sasa, yeye ndiye amekuwa yule mwanambuzi sasa.
Yesu amekuja kufanya nini?
Kukomboa sasa, kutukomboa.
Kukomboa kutoka nini?
Amekuja kutukomboa kutoka utumwa wa shetani.
Wewe.
Yes.
Wewe mtu mweusi kama mimi.
Mungu, Mungu hauna mtu mweusi na nini?
sisi wa Afrika.
Yesu akasema, enendeni ulimwengu wote mkahubiri Injili. Aaminie. Hata hakusema muende kwa Jews ama kwa moja. All the world. And mwenye atakubali na abatizwe, basi huyo atakuwa mwanafunzi wake.
Wacha nimuulize Yesu.
Yes.
Usimsemee.
Yes.
Yeye mwenyewe anajua kujiongelesha. Anajua kuongea sana.
Aongee.
Tena anaongeaga, Si mchezo.
Ongee.
Msomaji. 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo. Yaani tuvipime kauli kati ya Yesu na ya mama. Ipi ifuatwe?
Ndiyo.
15:24 Mathayo.
Inasemaje?
Ali ndio hivyo usiku umeingia. 15:24 Mathayo inasema hivi. Haya, wacha nipokee. Taala.
Inasema. 15:24 mambo ya Mathayo.
Inasemaje?
Inasema hivi. Sikutumwa. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Haya, patie microphone.
Anayo.
Hayo nyumba ya Israeli ikamkataa.
Ngoja kidogo.
Wakati imemkataa, amesema enendeni ulimwengu wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ngoja kidogo.
Aaminie na kubatizwa.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Yes.
Ya pahali alimkataa ni wapi? Tuonyeshe.
Nyumba ya Israeli. Wakati wamemsulubisha, hawajui kama yeye ndiye Masihi. Sasa wakati amekufa, mpaka wa leo bado wanangojea Masihi. Na sisi tunajua Masihi alikuja kulingana na maandiko, alikuwa akuje, asulubiwe, akufe, afufuke siku ya tatu, na that is what exactly happened.
Kwa hivyo unamaanisha Yesu alikuja kwa Wayahudi wakamkataa.
Yes.
Wakamkataa. Ni kweli unasema hivyo? Walimkataa. Una hakika? Oh. 8:31 kitabu cha Yohana.
Kumbe Wayahudi walimkataa Yesu.
Ndio
8:31 mambo ya Yohana.
Mimi ukiongea namuuliza Yesu. Je, wewe Yesu, Wayahudi walikukataa?
8:31. Inasema hivi.
Ndio.
Leo kidogo baba. 8:31.
Ndio.
Naye baba inasema hivi. 31 inasema. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi, wale Wayahudi waliomwamini anayo.
mpe Kumbe Wayahudi kuna wale walimwamini nani?
Wale walikuwa wa klasi ya chini, kulikuwa na scribes and the Pharisees, those were walikuwa wale ambao wako kule
Mami. Mami.
Wana nini, wako pale, kama mnasema kuna imamu na kuna whatever.
Ngoja kidogo.
Sasa wale wa juu walimkataa kabisa, lakini wale walikuwa chini walimkubali.
Ngoja kidogo. Unajua yale maneno unaongea si ati imeandikwa kwa kitabu.
Imeandikwa.
Wewe unasema maneno ambayo inatoka kwa kichwa yako.
Hapana,
mimi natoa hiyo maneno unasema wewe. Hebu tutolee kwa kitabu.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Bwana akiomba wakati wa mwisho mwisho anasema wale ulinituma kwao wengi hawakunikubali.
Hiyo maneno unasema hakuna.
Iko.
Tutoe.
Walinikataa.
Sasa
lakini wale wachache ambao walinikubali au ndio umeniwapa mitume. Hao nitakuletea kesho.
Hiyo ni ya mama yote ni ya kesho. Ya mama yote ni ya kesho.
anasema Ulinituma kwa wale wadogo, wale wachache walinikubali, lakini wengi wamenikataa. Lakini kwa wale wachache ambao umenipatia, basi watie roho wako wakuwe stand firm.
Nataka, najua mimi naenda naye taratibu. Nataka tuende taratibu kwa sababu yeye ni mama na kupeleka polepole.
Sawa.
Kama ilikuwa ni mwanaume tunapelekana pelekana kidogo.
Tunapelekana.
Nauliza hivi, nyinyi mnahubiri kanisani?
Sisi wamama. Ndio.
Ilikubaliwa na nani?
Yaani ukiwa kama Mungu amekuita.
Nauliza, Biblia inakubali mhubiri?
Kulikuwa hata wakati wa kitambo kulikuwa na maprophets wanawake kina Deborah, mtu wa prophet.
Ndio mimi nauliza hivi, in a very humble way. Biblia kuna pahali, naona hii wanawake wetu wa Kiislamu hawa. Hawa wanawake wamekubaliwa wahubirie, lakini wahubirie wanawake wenzao. Wanawake kivyao, wanawake peke yao. Nauliza wewe, kwa sababu wewe ndio mama na wewe ndio unaendaka church na mnahubiri, kuna mapasta, maprophetess na nini. Kuna pahali Biblia inakubali nyinyi mhubirie wanaume?
Sasa kwa Mungu, Paulo anasema hakuna slave, hakuna free. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Na wala hiyo which means hakuna mwanamume, hakuna mwanamke, as long as the Holy Spirit has been poured upon your soul.
Biblia unaamini? Ikisema kitu utakubali? Ikisema kitu utakubali ama utakataa?
Mimi nitakubali ile ambayo mimi najua kulikuwa na prophet wanawake. Kwa hivyo, kazi ya prophet ni nini?
lakini
Yale mbele ya watu au alikuwa anasema?
Nauliza hivi mami, yale yameandikwa kwa Biblia utakubali?
Na mimi nasemaje? Prophet kama akina Deborah, wakati walikuwa prophetess, hakuwa anahubiria wanawake, alikuwa tu anahubiria everyone mwenye anaweza sikiza.
Unajua hiyo unasema akina Deborah, akina nani, huna ushahidi. Unasema tu maneno tu. Unasema tu maneno, hata mimi sijui unasema nini. Yale mimi nakuuliza hivi, yale yameandikwa hapa ambaye tutasoma, utakubali ama utakataa?
Siwezi kusema.
Haya, kama huwezi kataa Yesu, 14:34 Wakorintho wa kwanza.
Baba, niko na Timotheo hapa mzuri sana. 14.
34 Mathayo. Dua Wakorintho.
Wakorintho ni wa kwanza. 14:34.
Dada yetu ni mzuri tu.
Mzuri sana.
Hana shida.
Inasema. 14:34 mambo ya Wakorintho wa kwanza. Na wache kuhubiri kanisani. Inasema, wanawake.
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 Wafanyaje?
Na wanyamaze katika kanisa.
Twende.
Maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Mpatie microphone.
Anayo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, mimi nimetoa andiko. Andiko inasema, wanawake wanyamaze katika wapi?
Katika kanisa.
Hawana ruhusa ya kunena. Watii kama inenavyo nini? Torati. Ni kweli?
Na mimi niulize hapo hapo. Wakati wa kiyama, wakati tutakuwa tunahukumiwa, wanawake watahukumiwa ama hawatahukumiwa?
Si watahukumiwa watu wote?
Sasa kama watahukumiwa, which means wako na nini ya, hata kama hapa inasema tusiongee, kuna wakati inakuja. Yaani kuna wakati unafika mwanaume ameingia katika dhambi na Mungu anatumia kile chombo kidhaifu. Anaweza tumia mwanamke. Anaweza tumia mwanamke ahubiri.
Mimi hata siko, Mimi siko huko, mama. Nasema hivi.
Yes.
Biblia imesema wanawake wanyamaze katika wapi?
Kanisa.
Huna ruhusa ya kufanya nini?
Ndio. Na mimi ndio nasema. Ndio.
Ni andiko.
Ni andiko.
Unaambiwa nyamaza hivi.
Wacha nikuulize. Nyinyi mnaamini?
Kwani hiyo andiko? Si wewe ni mfuasi wa Biblia?
Yes.
Mbona unakataa hiyo andiko?
Sijakataa.
Hujakataa?
Lakini
kwa hivyo kuanzia leo usirudi kufanyaje?
Na mimi niulize. Wacha nikuulize. Wakati Adam aliasi, Mungu alimvika nini? Wakati ameshtukia ako uchi, Mungu alimvisha nini? Nguo gani? Alivaa majani. Saa hii mmevaa majani sasa.
Hatuko kwa majani.
Yes,
Ngoja kidogo mami, hatuko kwa majani.
Yes.
Mimi nataka kukubaliana na hii andiko. Hii nataka tukubaliane na hii andiko.
Na mimi nataka tukubaliane kama vile mbai hii Roho wa Mungu anaendelea akifunua mambo tofauti. Tungekuwa mpaka saa hii tunavaa majani yenye Mungu alituvalisha. Mbona tunavaa hizi? Zamani watu walikuwa wanatumia ngamia ama farasi kutembea. Mbona mnatembea na gari ama ndege? Mbona msiendelee kutumia hizo farasi mpaka wa leo?
Kwa hivyo,
so which means the Holy Spirit Yesu alisema wakati Holy Spirit atakuja bado ataendelea kuwafundisha mambo mengi yenye hamjui mpaka saa hii.
Kwa hivyo kwanza tumeona ya kwanza Yesu amesema ametumwa kwa wana wa Israeli. Ile tumesoma ya kwanza. Ngoja kidogo. Nataka nikurudishe pale tuende polepole.
Yes.
Yesu amesema ametumwa kwa wana kondoo waliopotea wa nyumba ya wapi?
Waisraeli.
Ya Israeli. Wewe ni Mwisraeli?
Anasema Israeli wakanikataa. Kwa hivyo Mungu akasema, Yesu akasema endeni basi mkalete. Hata Paulo anasema hakuna Jew, hakuna nini. Ametumwa kwa all the world. Mwenye atakubali tu injili, asikize injili, akubali Yesu kama Mwokozi na abatizwe, basi huyo ako katika upande wa nini?
Ngoja Mami, ngoja kidogo sasa.
Wa kiroho.
Ngoja sasa tuende.
Yes.
Unajua siku ya kiyama
Sinajua siku ya kiyama.
ni siku ya hukumu.
Yes.
Sawa?
Yes.
Sawa eh?
Eh.
Sawa eh?
Mm.
Tuelewane sasa eh?
Ndio.
19:27 Mathayo.
19:27 mambo ya Mathayo. Mama hata hii ataruka tu. 19:27 Mathayo. Kama wanawake wanaambiwa wanyamaze, yeye anasema afadhali tuongee.
Anasema bwana hiyo hakuna, lazima.
Afadhali tuongee.
Wewe ni mwingine kabisa.
Huyu mama ni mwingine kweli.
Yaani? Aha.
Ndiposa Petro akajibu akamwambia,
Petro akajibu akasema, tazama,
tazama, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
hapa duniani tukakufuata wewe Yesu. Huko mwisho tutapata nini?
Yesu akawaambia, amini nawaambia
Amini nyinyi ni wanafunzi wangu
ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Ehe. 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 Mtakaa mkifanyaje? Za mpe mama microphone.
Hakuna Mkamba, hakuna Mjaluo, hakuna Mluya.
Ngoja nisikize kwanza kabla hujaongea.
Yes.
Wale wanafunzi waliuliza Yesu, na Petro ndio alianza. Sasa sisi tumekufuata kila siku, tuko na wewe Galilaya, wapi wapi wapi. Nini tutapata mwisho? Akawaambia, nyinyi siku ya mwisho mtakaa pamoja na mimi katika viti za utukufu, ukihukumu kabila 10 na ngapi za Israeli.
Na mbili.
Wewe umo?
Sasa katika kabila 12 hao ni Waisraeli, lakini nao ulimwengu wote wenye wamehubiriwa wamekubali, basi watakuwa na nini?
Umo? Umo?
Mwenye amesimama katika utakatifu, hata yeye tunaambiwa atasimama na akihukumu.
Wapi?
Hata tutahukumu malaika, tutahukumu mpaka malaika.
Wapi andiko? Andiko iko wapi?
Iko.
Yaani hukumu malaika wewe?
Yes.
Wewe hukumu malaika? Wewe?
Kuna malaika wenye waliasi
Wapi? Wako wapi?
wakatupwa na shetani humu duniani.
Andiko gani hiyo?
Siko.
Wapi?
Shetani alitupwa chini na malaika zake.
Wapi?
Siko kwa Biblia. Haya. Ninyi mnasema mnajua Biblia. Shetani alitupwa na malaika zake wenye walikuwa wameasi na pamoja na yeye. Wote
Unajua shida yako si makosa yako. Wewe unahubiriwa tu, unaitikia. Kila kitu unahubiriwa, unaitikia.
Si kuitikia. Hiyo ni maandiko yanasema hivyo.
Unaitikia. Ngoja mimi naanza taratibu tu. Nataka nimalizane na wewe pole pole. Swali moja moja tu. Watu wanaelewa. Unajua hawa watu wako hapa ni wasomi. Wanakuelewa. Wewe ukiulizwa kitu unatoa tu kwa kichwa tu.
Si kichwa.
Wengine unafikiria. Haya, ya mwisho.
Shetani alitupwa na malaika zake.
Ngoja kidogo. Wacha na shetani kutupwa. Kwa sababu hii mambo yote unasema una maandiko.
Kesho nikuletea kabisa every verse.
Haya, kesho utakuja naye.
Yes.
Haya, ya pili, ya mwisho. Wewe unatoa sadaka.
Ndio.
Unapea nani?
Sadaka. Sadaka unaweza toa mara mbili. Kuna alms, kuna ile ilisemeka Mungu alisema ipelekwe katika nyumba yake, na kuna ile unaweza toa kwa mfuko yako usaidie mtu mwenye unaona ako na shida. Those are alms, na kuna ile kupeleka katika nyumba ya Bwana. Kama kutoka kwa Old Testament walikuwa wanapeleka kule hekaluni, kama ni walikuwa wanatumia minyama kutoa sadaka, wanachinja wale makuhani, nyumba ya Lawi ndio walikuwa wanakula hiyo nini.
Nauliza hivi, sadaka, hii sadaka mnatoa, si mnatoa kila Sunday ukienda ama kila siku wakati mnatoa sadaka, mnapeana watu gani?
Yes. Yes. Sadaka ikiwa kanisani inaweza fanya kazi yoyote. Unaweza ona mtoto yatima asaidike. Unaweza ona mwanamke mwenye alifiwa na mume asaidike.
Haya, katika nyumba ya Bwana mnaweza jenga hata manyumba za watu pale ndani za kukaa. Mnaweza nunulia watu mablanketi
Oh.
na wanini. Kwa hivyo
Kwa hivyo hamna utaratibu vile sadaka inafaa kupewa nani?
Sadaka inaweza pewa maskini, hata any needy person. Na pale pia ifanye kazi yake.
Oh. Kwa hivyo Kwa hivyo si mchungaji.
Kuna fungu la kumi.
La nani?
Fungu la kumi. Inafaa sasa, hiyo ndio inafaa ifanye kazi ya katika nyumba ya Bwana sasa.
Nani alisema hiyo maneno?
Eh?
Nani alisema?
Si nini, ni maandiko.
Wapi?
Katika kitabu cha Malaki.
Wapi? Malaki ngapi?
Nafikiri ni Malaki 3.
Tatu ngapi?
16 nafikiri.
Wacha nikusaidie. Malaki 3:6.
6.
Nimekukopesha lakini utanilipa.
Malaki 3:6.
Unajua huyu ni mama, mambo anapelekwa pole pole.
Ni 3:10.
3:10.
Hata wewe ulikosea.
Hata mimi kompyuta imeingia virus.
Virus mingi tu. Inasema, Malaki 3:10. Leteni zaka.
Ndio.
Hiyo ni fungu la kumi kweli zaka?
Zaka sio fungu la kumi.
Zaka Waislamu ndio wanatoa.
Na nyinyi hamtoaji zaka. Zaka.
Inasema,
Hiyo ni zaka kwa Kiswahili.
Leteni zaka kamili ghalani.
Mpe microphone.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mpe.
Anaye.
Hiyo zaka inapelekwa katika ghala. Ghala tunajua ni wapi? Ghala ni nini?
Ghala.
Ni store.
Ni store.
Ni store. Ilikuwa inapelekwa hizi chakula, ilikuwa inachukuliwa chakula inapelekwa ili wale watu ambao ni maskini ambaye hawajiwezi wanapewa nini? Katika ile nini? Katika hiyo imepelekwa katika ghala hizo. Wale watu ambao hawajiwezi, hawana kitu, wanatolewa pale wanapewa.
Sasa
lakini nyinyi mmegeuza opposite.
Wakati wa ile hao wa Jews, wakati wa Israeli, zilikuwa zinapelekwa pale, zikichinjwa zinatolewa sadaka, sawa? Mbona hawako wanapatia masikini hapo? Hata masikini walikuwa wanatoa sadaka.
Maskini walikuwa wanatoa sadaka.
Yes, wakati Yesu alikuwa katika hekalu, anaona watu wanatoa sadaka. Akaona mwanamke mmoja mjane alikuwa ameshika tu mbili. Akarusha, akasema katika hao wote, huyu ndio ametoa. Sababu ametoa the least she had. Sasa kama alikuwa maskini, mbona yeye akatoa? Wangu ngoja yeye.
Na maneno ya Yesu unayaamini?
Yes.
18:18.
Luka 18.
Alafu kule nje kuna Mkristo ako na swali nje. Nataka kufungia mtu. Kuna Mkristo ako nje ako na swali. Kunaye ako na swali? Ako wapi? Njoo.
18, 18.
Sitaki kufungia mtu. Mkristo yeyote ako na swali aje. Haya, kuja pale. Hebu kaa pale kwa mwa pale, kaa pale. Kuna mwingine ako na swali?
Wakristo wenye swali.
Kuna mwingine ako na swali? Haya. Soma, soma, soma hiyo. Ndio
Kitabu cha Luka.
Maswali mingi, mingi.
18:18 inasema.
Najua
Kuna mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Akasema nini? Ndiyo.
Yesu akamwambia, Mbona unaniita mema?
Ndiyo.
Hakuna aliye mema ila mmoja, Naye ndiye Mungu.
Ndiyo.
Wazijua amri? Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Twende.
Akasema, haya yote nimeishika tangu utotoni mwangu.
nimefanya, Ndiyo.
Yesu aliposikia hayo, Alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
akasemaje? Ndiyo.
Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini, maskini.
Ndiyo. Mpe microphone. Kumbe Yesu anasema sadaka upeleke kwa nani?
Hiyo haikuwa sadaka. Hii ndio nimesema alms. Hakuambiwa apeleke katika hekalu. Aliambiwa aende auze apatie masikini. Nimekwambia kuna sadaka ya kupeleka katika nyumba ya Bwana na kuna alms yenye unaweza toa usaidie mtu mwenye hajiwezi.
Wewe, nakuuliza hivi.
Yes.
Yesu ameshaichukua sadaka kwa watu hata siku moja?
Nani?
Yesu.
Walikuwa wanapeleka katika
Nauliza Yesu na wanafunzi wake wameshaichukua sadaka kwa mtu wakati yao?
Sasa hawa sadaka ilikuwa inapelekwa kule katika hekalu.
Na sikiza vile sasa nakuuliza. Yesu mwenyewe Ameshaichukua sadaka hata siku moja kwa mtu?
Na Yesu alikuwa anahubiri, lakini alikuwa anapeleka sadaka kule.
Nauliza hivi, ina humble way. Yesu ameshawahi chukua sadaka kwa mtu hata mmoja?
Hekalu za Israeli zilikuwa na wale makuhani walikuwa pale wanachukua sadaka.
Je, wanafunzi wa Yesu wameshaichukua sadaka kwa mtu yeyote hata siku moja?
Hata wao walikuwa wanapeleka sadaka kule.
Wameshaichukua?
Walikuwa wanapeleka sadaka katika hekalu.
Wale, msomaji, 10:7, nimuulize Yesu. Je, wewe Yesu na wanafunzi wako mmeshaichukua sadaka hata shilingi moja kwa mtu? 10:7 Mathayo.
10:7 Mathayo.
Sasa ni hii ndio kwa sababu wewe hutaki kujisomea kitabu, unataka usomewe tu. Ndio unaona shida ndio hiyo sasa. Hujui hata sadaka inapelekwa wapi, hujui hata kama Yesu alikuwa.
Umeulizwa na mwalimu, Yesu alikuwa anahubiri, aliwahi kupokea sadaka?
Soma mwalimu.
Haya.
Ai, mama naye.
Huyu anajua kuhepa.
Na kila
Anajua kuhepa kweli. Anasema. Mathayo 10 7.
7. Sikiza Sikiza mwalimu.
Sikiza Yesu. Yesu.
Tega masikio, sikiza mwalimu.
Na katika kuenenda kwenu
Yesu anawaambia wanafunzi wake, wakati mnapoenda
hubirini, mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
mhubiri, Ndiyo.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, mumepata bure, toeni bure.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, Unaambia mtoe bure. Maliza.
Msichukue dhahabu
Kwanza unaambia usichukue dhahabu ya mtu wala fedha, pesa ya mtu usichukue Wala.
wala fedha wala. Kumbe M-Pesa pia ilikuwa wakati huo. Wanasema mapesa, mapesa.
Patia microphone.
Usichukue.
Sasa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Yesu anaambia wanafunzi wake, wakati mnapokwenda kuhubiri, mmepata bure na nyinyi mtoe bure.
Tuko huko Jenga.
Sasa
Sikiza, ngoja kidogo, sikiza. Akawaambia msichukue nini? Dhahabu na nini?
Mapesa, pesa.
Mapesa, pesa.
Yes.
Na nyinyi, ngoja kidogo. Nyinyi mkimaliza mnachukua nini?
Sasa tunaambiwa endeni mkihubiri, si pale hekaluni. Endeni mkitangatanga huku sasa mkiambia watu habari njema. Lakini mkienda pale hekaluni lazima mtoe ile sadaka.
Wapi walitoa?
Wapi ni
Naomba, ngoja kidogo. Naomba andiko moja. Ili mimi niwe ngoja kidogo, aulize mtu yote akusaidie. Hata kama kuna mtu yote anaweza kusaidia, hata huyo, hata wale wa mko nao. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Naomba andiko moja tu. Yesu alichukua sadaka ama mwanafunzi mmoja wa Yesu alichukua sadaka?
Si walikuwa wakienda hekaluni walikuwa wanatoa.
Wapi?
Si walikuwa Yesu alipokuwa anaona watu wanatoa sadaka pale hekaluni, akaona mmoja mjane ametoa
There's no way. Huyo ni mjane, si wanafunzi. Huyo ni mjane, si wanafunzi. Tunataka mwanafunzi wa Yesu alitoa sadaka hata shilingi moja.
Nao walikuwa wanaenda wakihubiri, hawakuwa makuhani pale kwa hekalu.
Haya.
Walikuwa wanahubiri huko, hawakuwa
Hebu tulia kidogo mami.
Yes.
Tulia kidogo alafu nitarudi kwako. Hata walimu wako.
Naona
Ngoja nimuulize yule kwanza ameingia saa hizi.
Kuna kijana ananyorosha nyorosha mkono.
Hebu mpatie kwanza.
Pengine ako na jibu.
Naye na swali?
Kama ana kiti, kiti.
Njoo pia kiti iko. Ngoja kidogo. Kama huna swali tunataka tu kwenda fair game. Haya, mpatie huyo. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani kaka?
Edwin.
Salama. Unaitwa Edwin? Edwin. Edwin, una swali gani ungetaka kuuliza Uislamu?
Sawa, before niulize swali, acha nisaidie huyo mama.
Mama na mambo yake na wewe uko na yako. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku hiyo ikifika.
Sawa, acha niulize basi.
Haya, swali lako.
So, nimekuwa hapa for several days.
Yes.
Kwanza, kuna time mmesema Yesu hakukufa. Na bado mnasema mnaamini Yesu, si ndio?
Naam.
Kuna vitu zenye Yesu alifanya na hamfanyi nyinyi.
Ndio.
One ni alikuwa na the Last Supper. Si ndio? On the Last Supper alisema, "And do this in remembrance of me." Hakuna mahali nilisikia Muislamu na
Last Supper ilikuwa ni nini hiyo? Ni nini na nini?
Unleavened bread,
Oh, ni kukula mkate,
mkate na divai, na kuoshana miguu.
Na divai.
Hizo.
Kwa hivyo wewe unakulaga mikate
Eh,
na unakunywa divai.
Oh, hebu sikia Biblia kwanza vile inasema hapa. Msomaji, Methali 4:17.
Baba, nilikula mkate bandika leo na chai.
Ah, sikia, wewe kwanza nimweke sawa kidogo hapa.
Methali ngapi ngapi?
4:17.
4:17, mambo ya Methali.
Ehe.
Kumbukumbu Methali.
Methali iko huko mbele huko karibu na Isaya.
Methali ngapi?
4:17.
4:17.
Ehe.
Ati hatukulange mkate. Tunakula kila siku.
Hebu kuja hapa karibu. Hebu change kidogo, change kidogo na yeye kidogo tu. Kuja hapa na kuja uone.
Njoo uone baba.
Na walimu mkae tayari hapa. Hapa lazima tulambe. Tunalamba hapa maswali mbili.
4:17.
Maswali mbili mbili kila mtu.
Maana wao hula.
Hebu angalia maandiko vizuri.
Angalia, mimi kusoma tu.
Ama anajua kusoma?
Inasema, maana wao hula mkate wa uovu
Mpatie microphone.
Na hunywa divai ya jeuri.
Mpatie microphone. Kumbe nyinyi mnakula mikate ya nini?
Sawa, wacha ni
Si sawa. Si sawa. Andiko.
Context si the same.
Ngoja kidogo.
Context si the same.
Si ngoja kwanza.
Hapa alikuwa na rebuke wenye wanafanya hivyo. Si ati kitu alifanya then tukifanya ndio inakuwa ya yenye si ya heri. Kitu yenye ilikuwa inafanyika ndio alikuwa na rebuke.
Kwani wewe kwani unakumbuka unafanya ile mambo Yesu alikuwa anafanya?
Si alisema tufanye vile alisema, vile alifanya.
Au wewe unajua Yesu 100% ile mambo alikuwa anafanya?
Hata kama sijui yote, najua hiyo yenye alisema yenye tunafaa tufanye. Kwa the Last Supper alisema, "And do this in remembrance of me." And you don't do that.
You don't do what?
You don't protect the
Sisi hatukuli sisi kwa sababu tunaambiwa mkate ni nini? Kwani wewe huamini Biblia? Kwani nyinyi inakuwa
Sawa, wacha niku
Ah, si ati sawa, si ati sawa.
Si sawa.
Wewe kwanza umeniambia unakula mkate na unakunywa nini?
Fine.
Rudia andiko.
Wewe unakula mkate.
Ndio maana sisi hatuwezi hiyo mikate ile mna ile tani kidogo hivi kanakuwa kamekatwa hivi na round.
Inasema, maana wao hula mkate wa uovu,
Mnakula mkate wa uovu,
nao hunywa divai ya jeuri.
Divai ni pombe, si pombe?
Ah, ulevi ndio chang'aa.
Sawa, ni hivi. Eh? Nikaa uniambie utoe story.
Kati ya wewe na mimi, nani anamwamini Yesu? Kati ya wewe na mimi, nani anamwamini Yesu 100%?
Mimi sijui Huwezi jua kama simwamini.
Wewe unamwamini?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Million time. Kabisa.
Yeah.
Akisema kitu utakubali?
Yeah.
Hebu kwanza tusikize vile anasema 7:24 Mathayo.
Baba amemwamini Yesu na amevaa kinyanza.
Haya, ngoja kidogo.
Hata nashangaa Yesu alivaa kinyanza.
Hapana, kidogo.
Na Yesu alivaa kanzu kama hiyo baba.
Ngoja, ngoja, tunakuja.
Mathayo ngapi ngapi?
Mathayo 7:24, 26.
24. 24, 26.
Nataka nione leo jioni ya leo kati ya mimi na wewe anayemwamini Yesu nani?
Yesu. Inasema kweli. Huyu anaamini Yesu. Unaona amevaa kanzu. Na wewe umevaa kinyanza. Ai. Hata ungesema naamini Yesu. Na inasema hivi. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndiyo. Ndiyo. Na mtu
Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu pumbavu.
Patia microphone.
Pumbavu.
Yesu amesema mambo ngapi?
Mbili.
Mambo ngapi?
Mbili.
Ukisikia maneno yake kwa utakuwa mtu mwenye nini?
Mwenye hekima.
Mwenye nini? Akili. Ukikataa maneno yake unakuwa nani?
Pumbavu.
Unataka gani katika hizo mbili?
Akili.
Akili, eh? Ukikataa maneno yake unakuwa pumba. 3:11 Luka.
3:11. Kitabu ni cha Luka. Inasema 3:11.
Inasema nini?
Inasema hivi. Akajibu akawaambia.
Akawaambiaje?
Akawaambia, mwenye kanzu mbili, Mwenye kanzu mbili Ampe asiye na kanzu.
Ampatie. Ampatie. Mpe microphone.
Yule mwenye kinyanza anafaa kupewa kanzu moja.
Mpatie microphone. Mwenye kanzu mbili ampatie yule hana Nini?
Sasa nina swali.
Ah, si swali, ngoja maliza kwanza.
Hiyo kuhusu hiyo.
Ngoja kidogo. Usimuulize Yesu, labda muulize Yesu. Labda muulize Yesu.
Ulize.
Unaambia mwenye kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Sasa nikuulize kwa
Ah, si usiniulize kwanza, jibu kwanza.
ampe kanzu moja.
Wewe una kanzu?
Acha niulize kwanza.
Una kanzu?
Acha niulize.
Usiulize swali lingine kujua swali. Tumalize hiyo kwanza. Wewe una kanzu?
Sina.
Kwa hivyo niambie nikupatie ngapi?
Ngoja niulize.
Nimeambia nikupe ngapi?
Moja.
Nikupatie kanzu moja, utavaa utafanana na nani?
Ukiendelea anasema mwenye hana koti apewe moja, si ndio? Na sasa hapo wanawake wako involved wapi? Hawako included hapo, si ndio? Unataka kusema na mwanamke mwenye hana asipewe. Inamaanisha like nyinyi mna interpret literally.
Ngoja kidogo.
Inafaa ikuwe
Ngoja kidogo. Kwani mwenye kuandika Biblia alikuwa hajielewi?
anaelewa, lakini
Ah, si ati anaelewa, lakini aliyekuwa anaandika Biblia alikuwa anaongozwa na roho wa nani?
Mungu
Roho wa Mungu anadanganya. Kwa hivyo roho hajui kanzu.
hajadanganya, lakini wana interpret literally.
Ngoja kidogo. Kwa hivyo roho hajui kanzu.
Wakisema kanzu wanasema kumbuka Yesu alikuwa mwana Israeli
Wewe, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, taratibu. Kanzu ni nguo gani? Kanzu, tuonyeshe kanzu ni nguo gani? Sasa mimi sijui, niambie kanzu ni nguo gani? Ongea.
yenye umevaa,
Kumbe unajua ni hii. Na unakataa.
lakini huwezi expect mtu anaongelesha Israelites aongee ni kama anaongelesha wazungu, ili hali yeye mwenyewe amepata kama watu wanavaa kanzu. Ndio maana nakupea example ya kama uko na kanzu mbili, pea mtu mwingine moja. Huwezi sema kama uko na suti mbili upee mtu mwingine suti na umevaa kanzu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tangu uzaliwe, ile picha mnaonaga kule na ile sinema mnaonaga pale, umeshaiona Yesu amevaa suti?
Sawa.
Ah, tu sawa. Umeshaiona Yesu amevaa suti?
Ni kwa vile kwao walikuwa wanavaa hivyo.
Wanavaa nini? Ngoja kidogo. Kwao walikuwa wanavaa nini?
Kanzu.
Na sisi tunavaa nini?
Chuoni wana Israeli ndio maana wanavaa kanzu.
Oh.
Wewe ni Mwafrika, The same way unapata kwa hiyo movie Yesu kwa mzungu, si ndio? It's not a must, Yesu ni mzungu, si ndio?
Yesu, kwani Yesu wewe nauliza hivi.
Lakini sisi
Wewe unaelewa ile kitu nasema?
Naelewa.
Kabisa. Unaelewa? Kabisa unaelewa? Unaelewa kabisa? Msomaji, andiko la mwisho nipewe walimu.
Kwa
Andiko la mwisho nataka msikize vizuri. Nyakati wa Pili 1:2.
Nyakati wa Pili 1:2
1:2. Amesema mambo ya Israeli, amesema mambo ya Israeli. Tumesikia kitaja mambo ya Israeli. Haya, soma.
Inasema wewe utakoma kwa matope, shauri yako, na hakuna mtu atakutoa. Inasema Suleimani akasema na Israeli wote.
Hebu kwanza mpe microphone. Viongozi wote kule kanisani wanaitwaje? Viongozi kwenye kanisani wanaitwaje?
pastor.
Pastor ama jina lingine?
Ni pastor na elders.
Mchungaji na mchungaji?
Mimi ni SDA. Hiyo ni Kiswahili ya pastor. Pastor kwa Kiswahili ni mchungaji.
Mchungaji.
Yeah.
Na viongozi wa Kiislamu wanaitwaje? Unawasikia kati ya hujui?
Imam, Sheikh.
Okay. Imamu, Sheikh, si ndio hivyo? Tumeelewana mpaka hapo? Twende.
Inasema Suleimani akasema na Israeli wote na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi na wa kila shehe.
Ndiyo. Na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi na wa kila, hebu angalia aone. Na kila
Wapi?
soma. Yeye mwenyewe soma.
Shehe wa Israeli wote.
Wa kumbe Waisraeli walikuwa na viongozi wanaitwaje?
Shehe.
Na shehe ni viongozi wa dini gani?
Islam.
Kumbe Waisraeli walikuwa dini gani? Unakwama, unaona?
Msema nilikwambia utakoma kwa matope.
Unakwama tu, unakwama tu. Wewe unaleta maneno ambayo hakuna.
On the same verse, acha nikuulize.
Ah, ngoja kidogo, najua leo taratibu utauliza. Ngoja kidogo, utauliza. Nataka tuende kiprofesa.
Nataka kila mtu at least aulize swali. Kila mtu ambaye amekuja hapa.
Before uende next.
Ngoja, sijaenda.
Kuhusu Wanaisraeli.
Nisikize kwanza. Hebu mpatie mic kidogo. Nataka kila mtu anakuja kuuliza swali, at least kila mtu anapewa chance anauliza swali ngapi? Moja. Halafu tukimaliza tunakuja raundi ya pili. Una swali wewe?